Naangalia.
Kabla ya kwenda kwenye mambo mengine yote, bana, thank you zimeendelea.
Eh.
Mara baada ya thank you kuendelea, si tukaona kwamba tuende tukaangalie na kamjadala kidogo.
Eh. Ehe.
Maana Simba bwana, tunaona nao pia wamempa thank you Victor Patrick Akpan.
Akpan
Ni kiungo huyu alikuwa anamuita box to box.
midfielder.
Kutokea Wanamangush Wagosi wa Ndima. Walimchukulia kule. Na baadaye wakaachana pia na Momo Otara, Mohamed Otara.
Mohamed Ouattara.
Klabu ya Simba ikiwa imetangaza kuachana na kiungo wake Victor Patrick Akpan pamoja na beki Mohamed Momo Otara baada ya kudumu ndani ya mitaa Msimbazi kwa kipindi cha msimu mmoja. Lakini ukisema msimu mmoja kama sijakuelewa. Akpan pia alijiunga na Simba mwanzoni mwa msimu uliomalizika hivi karibuni kabla ya kupelekwa kwa mkopo EF. Unajua msimu mmoja ni kwa sababu wamemaliza msimu wakiwa sehemu ya kikosi, lakini hawakucheza ndani ya kikosi kwa msimu mzima. Wengine wamepiga nusu nusu hao.
Wakasepa wapelekwa IF.
Lakini Momo aliendelea kusalia mpaka msimu unaisha. Nataka niweke tashwishi hapo na nataka niruhusu, sio Simba tu, tenda Yanga, tenda na Azam, kote. Nataka niweke tashwishi. Unadhani wachezaji hawa wa kimataifa wanaopewa mkono, haya mambo hayakuzoeleka. Najua hayakuzoeleka. Zamani haya mambo hayakuwepo. Mchezaji wa kimataifa akisajiliwa, anaweza akashindikana mmoja au akashindikana wawili tu. Wabu hii wachezaji wameshindikana wengi, wengi mno, wakashangaza. Kwa hiyo pengine inawezekana pia ni fursa kwa upande wa wachezaji wazawa sasa kuonyesha jitihada. Kama wachezaji wa kigeni wanakuja na wanashindwa kuperform alafu wanaondoka thank you mapema kweli kweli, na wengine wamecheza baadaye. Walter ataletea takwimu hapa za Akpan pamoja na Mohamed Ouattara. Amecheza dakika ngapi, mechi ngapi mpaka akaondoka. Sawa sawa, ndani ya msimu mzima. Kwa hiyo kwa maana hiyo scouting ya Simba kwa msimu uliopita imefeli tofauti na miaka mingine ya nyuma. Kwa maana hiyo mpaka sasa.
Yes, kwa maana ya kutazama kwamba scouting ya Simba imefail, of course utakuwa sahihi kwa sababu ukiangalia baadhi ya majina mengi sana ambayo yamesajiliwa msimu uliopita hajafanya kazi kubwa sana ndani ya uwanja, lakini pia baadhi ya wachezaji wamesajiliwa, lakini unaweza ukasema kwamba majeraha yamewasumbua wasiweze kuperform sana ndani ya squad ya Simba. Kwa hiyo ukisema hivyo utakuwa sahihi kwa sababu ukiangalia kwa wachezaji wengi ambao Simba wamesajiliwa msimu huu, ukianza kumention toka mwanzoni mwa msimu na walioingia dirisha dogo, unaweza ukaona wengi bado hawajalink up na timu. Kuanzia kwa kina Nelson Okwa mpaka leo taarifa yake bado haijajulikana, lakini ni mchezaji ambaye alishindwa kuja kulink up moja kwa moja kwenye timu na kuonyesha kiwango bora sana. Lakini mlete Mzungu ambaye alikuwepo hapa pia ameshindwa kufanya vizuri sana kwa maana ya kutazama namna ambavyo alikuwa na perform, Simba akaona of course hawezi kwa kufikisha mbali kwa performance ambayo alikuwa nayo. Lakini Victor Patrick Akpan anashindwa kufanya vizuri ndani ya kikosi cha Simba. Wameingiza dirisha dogo Mohamed Ouattara ameshindwa kufanya vizuri, lakini mpaka sasa hivi tunazungumza Ismail Sawadogo bado hajaperform katika kiwango kile bora sana. Bado unamtaja mtu kama Augustine Okrah ambaye ameondoka na yeye ameshindwa kuonyesha kiwango bora sana. Hiyo ni namba ya wachezaji ambao nakutajia ambao Simba waliwasajili na bado hawajaonyesha mchango mkubwa sana kwenye kikosi. Lakini pia Nasoro Kapama kwenye kikosi cha Simba bado hauoni impact yake kubwa sana. Lakini Habibu Haji Kiombo haujaona impact yake kubwa sana. Hizo zote ni sajili mpya. So ukimesheni hapo unaweza ukaona ni takriban wachezaji 8 kama sio 9 ambao ni ingizo jipya na wameshindwa kufanya, naweza sema wameshindwa kuingia kwenye mfumo ndani ya kikosi cha Simba. Wachezaji wachache sana ambao wamefanikiwa kuingia kwenye mfumo na wameperform katika kiwango kizuri sana. So unaweza ukasema ni sajili ambayo imewafanya Simba Sports Club kuteteleka kwa maana ya performance wise kwenye pitch kulingana na aina ya wachezaji ambao wamewapata, wakishindwa kuonyesha ushawishi mkubwa sana wa performance ndani ya uwanja. So nani wa kutupiwa lawama? Cha kwanza, sehemu ya kwanza ndio uliyoitaja scouting. Hauwezi kukataa. Je, watu ambao walikwenda kuwa scout waliona ni watu sahihi katika maeneo sahihi? I'm sure kwamba bahati mbaya katika soka letu la nyumbani inawezekana kumekuwa na kiongozi kupointi mchezaji na sio scouting kumpointi mchezaji.
Ndio.
Kwa sababu kama scouting anapointi mchezaji, wachezaji 8 umewapointi wewe kama wewe scouting, maana yake ndani ya klabu huna kazi. Watu wako uliotuletea wote hao 8 ushangaa wamefaulu wawili watatu, maana yake zaidi ya 5, maana yake ni loss kwenye klabu. Maana yake hufai kuwa scouting ndani ya klabu ya Simba. So tukiulizana hapa nani alikuwa scouting kwa wakati ule ndani ya Simba, huwezi kumpata, walikuwa hawana scouting. Kwa hiyo unaweza yes, ilikuwa tu ni commission Ni kama vile viongozi wakiona performance ya mchezaji fulani wanasema au tumpoint tukamlete, ama kuna mtu ambaye yuko tu kwenye uongozi pale anasema okay, tunaweza tukaenda sehemu fulani kwenda kuangalia mchezaji, mwisho wa siku tukamleta.
Ilikuwa ni commission zinaendelea.
So ni issue ambayo ndani yake imechangiwa na viongozi zaidi kuleta wachezaji ambao hawana quality kubwa. Sasa hapa unarudi pengine kwenye swali jingine la msingi. Unaweza ukawatupia lawama viongozi ambao walikwenda kuappoint wachezaji, lakini je, pesa ya usajili ambayo ilitolewa ilikuwa inajitosheleza kusajili wachezaji 8 kama hitajio la timu linavyotaka? Hapo napo ndipo waga inatokea mvurugano wa kwamba mtu anayekabidhiwa pesa kwa ajili ya usajili anajikuta na balance sasa, kwa sababu unaambiwa timu inahitaji wachezaji 8, labda watano wa kigeni, wa ndani wanahitajika wachezaji watatu. So ili wapate wote hao labda inahitajika kiasi cha shilingi milioni 900 ama bilioni 1.
Ndio.
Huwezi kupata wachezaji wa bilioni 1 8.
Kwa hiyo inabidi usajili wachezaji ambao wanaendana na pesa yako ulionayo.
Umeelewa? Inabidi usajili, yes, inabidi usajili wachezaji ambao
Yaani kama ulikuwa unataka ununue labda imetoka jinsi mpya original, wewe inabidi ukachukue sasa inayofanania mtumba.
mitumba. At least mtumba ambao una bei, ina bei rahisi.
Kwa hiyo mitumba ile imeshindwa kufanya kazi.
Mtumba unaweza ukaona labda unaweza ukaishi kumbe umeshachakaa.
Mtumba unaweza kuwa mzuri pia.
Kuna
Lakini kibana kisiki mtu anaweza kuvaa mtumba na ukampendeza.
lakini inaweza kama umechakaa usurvive sana.
Ndio.
Kuna uwezekano kwa sababu mtumba ni singo ilovaliwa. Kwa hiyo hilo swala nalo la msingi la kutazama.
Ndio kabisa.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ukitemu mtumba kutoka kwenye nguo na kwenye mtumba kwa wachezaji unagundua kwamba ni mchezaji ambaye kwanza kwenye timu yake kule labda pengine alikuwa hapati nafasi, lakini pengine hata kiwango chake kilikuwa hakiridhishi, au majeraha labda alikuwa anamsumbua, alafu watu wakaenda kumchukua mchezaji.
labda pengine apate nafasi au majeraha yanamsumbua mara kwa mara. Ni vitu kwa sababu ndio vitu vya msingi ambavyo scouting anaangalia. Yaani ukiwa kama scouting ama mtu ambaye anakwenda kutafuta mchezaji sehemu yoyote ile, cha kwanza huyo mchezaji ambaye unamfuatilia lazima upitie pia takwimu zake za kadhaa za msimu kadhaa nyuma.
Namba zake, yes.
Huwezi kutaka tu kuona performance wazi ya siku hiyo kwa sababu umekaa uwanjani ndio umchukue, hapana. Hii huwezi kuwa scouting wa namna hiyo.
Kwa hiyo kigezo cha kwanza lazima uangalie takwimu zake, namba zake.
Uangalie takwimu zake nyuma, ni mchezaji wa aina gani?
Je, anapata nafasi ya kucheza 100%?
Yes. Clear, clear.
Lakini pia je, namba zake zikoje? Kama yeye ni kiungo, anapiga pasi zinaenda, ana goli ya walau.
Zikoje? Yes.
Lakini vipi kama yeye mfano ni forward, ana magoli mangapi? Je, anaitwa kwenye timu ya taifa? Takwimu hizo. Lakini kama mzigo wako ni mdogo, sasa inabidi uende kule ukachukue wachezaji ambao
Na hii David Pasco, nafikiri ni kwa sababu tu huwa kuna ulazima, kwa sababu kuna ripoti ambayo kocha huwa anaiacha. Nafikiri kama timu inaweza ikaamua kuhitaji wachezaji 8 ikasajili wachezaji 5 na kuwa usajili wa wachezaji 3 ikapata 5 ambao wana quality kubwa, ina maana kubwa sana kwenye kocha itakuwa umeongeza kitu. Kwa mfano mdogo tu David Pasco, tupo kwa Simba nazungumza usajili wao, si ndio?
kwa Simba bado tuko kwa Simba.
Yes, nazungumza usajili wao ambao wameufanya sasa hivi wakiagana na baadhi ya wachezaji. Tukiulizana hapa mchezaji gani ambaye kacheza mpaka msimu umeisha full net ambaye alisajiliwa msimu uliopita na ameisaidia timu.
Hapana. Hakuna. Hakuna.
Unaweza kuona wachezaji wengi ambao wamerudi ni wale wa msimu kadhaa nyuma, misimu 4 5. Kwa sababu kosi ya Simba ukitaja ndo akina Aishi, kina Mohamed Hussein, kina Kapombe, ndio kina Onyango.
Kina Chama yule aliondoka akarudi na Chama amerejea kwenye ubora wake.
Umeelewa?
Sawa.
Ndio Chama ambao walimchukua kule amemrudisha, lakini msimu kadhaa ameperform. Maana yake ile siamini kama kuna mtu alikwenda
Yes. Lakini hebu tuweke sawa mkeka hata bila kwenda mbali kugugo. Wachezaji waliosajiliwa msimu uliopita ni Dejan Djordjevic mzungu.
Dijan tunasema ameshindwa kufanya kazi.
Kwa upande wa eneo la ushambuliaji tunaanzia. Yeye aliondokea Zanzibar. Yaani yeye shughuli yake iliishia Zanzibar kwenye Kombe la Mapinduzi. Akabwaga manyanga.
Na hiyo kwa sababu ya nini najua? Mashabiki wengi wa Simba imani ilikuwa inaonekana kama ipo lakini haipo.
Kubwa wapo watu walikuwa wanapenda, walikuwa wanamwangalia kwa attention, labda siku atatufurahisha.
Yaani wanapenda tu mlete mzungu lakini umeona
Mlete mzungu ile.
labda lakini bado haikufanya kazi
Hamasa ilikuwa kubwa. Yaani hamasa ya msemaji pamoja na mashabiki wao ilikuwa kubwa kwa mchezaji kuliko alichonacho.
alichonacho mguuni.
Akaondoka mapema, si ndio? Haya, nani mwingine? Ndio kipindi cha kina Moses Phiri, Kina Nelson Okwa, kina Victor Akpan
Nelson Okwa ndo hao. Nelson Okwa, Victor Pan, au tunahesabu ambao wameshindwa kufanya kazi.
walioshindwa kufanya kazi, Sawa, na akaja ongezeka sawa dogo.
Ndio, lakini amekuja Nasoro Kapama. Ismail, hii dirisha dogo.
Nasema wa kimataifa lakini.
Kimataifa. Ismail Sawadogo ameongezeka, lakini pia Mohamed Ouattara ameongezeka, lakini Augustine Okra alikuwepo, lakini yuko Moses Phiri.
Watara, Okra, yes. Na Moses Phiri.
Na Saido ambaye ameingia dirisha dogo.
Na Saidoni Manzokiza. Kwa hiyo ukiangalia kwa wachezaji wa kimataifa wa Simba ambao wamefanikiwa kufaulu na ambao mpaka leo bado wanaweza kusema nafasi yao kusalia bado wapo.
Phiri.
Phiri, Saido, si ndio?
Hapo tu basi.
Phiri na Saido. Ala.
Tafuta mwingine.
Acha wewe mwana wewe. Phiri na Saido tu.
Kwani tunaenda mbali? Kama
Phiri.